Rapper Kanye West ni kama kwa sasa ameamua kujirudi, na hii ni kufuatia kile ambacho amekifanya zaidi miezi hivi karibuni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa X, kutoa maneno ya chuki, kutukana watu maarufu, wasanii, wanasiasa, jamii ya Kiyahudi na yote ambayo alichukua nafasi ambayo nilikuwa nikikusogezea hapa pia. Sasa hii leo kwenye akaunti yake X amerudi na kuandika maneno ambayo yameweza kushangaza watu wengi sana. Huenda huu ukawa ni ukurasa mpya wa mema ama wa Kanye West ambaye mashabiki na hata watu maarufu walikuwa wakisema kwamba wamemiss the old Kanye. Tweet ya kwanza alikuja kuandika hivi: God forgive me for their pain I've caused, yani ya kwamba Mwenyezi Mungu naomba msamaha kwa maumivu yote ambayo nimeweza kuyasababisha. Kisha tweet iliyofuata akaandika I love all people, yani kwamba anawapenda watu wote. Baada ya hapo akaja kuandika I'm done with antisemitism, yani kwamba kwa sasa hatojihusisha tena na masuala ya utoaji wa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi ama race yoyote. Tweet nyingine akaja kuandika hivi: God calls for peace, yani kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kumuita kwa ajili ya amani. The earth itself is in God's kingdom, yani kwamba ulimwengu kwa sasa upo kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Tweet nyingine akaandika I simply got a FaceTime from my kids and I wanna save the world again, yani kwamba amepata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu, kwa njia ya FaceTime na watoto wake ambao miezi hivi karibuni ama siku za hivi karibuni alikuwa akilalamika kwenye mitandao hii ya kijamii ya kuwa hajapata nafasi ya kuona watoto hao wote wanne ambao aliwapata na Kim Kardashian, licha ya kutoa kiasi kikubwa sana cha fedha kila mwezi kwa ajili tu ya matunzo ya watoto hao. So ni mengi ambayo alichukua nafasi na alikuwa akiaddress moja kwa moja, lakini kwa sasa amesema ni kama mambo yapo shwari na kuwa anataka kuukomboa ulimwengu huu. Tweet iliyofuatia akaandika thank you God. Tweet nyingine ya mwisho akasema I forgive those who have caused me pain, yani kwamba ameweza kuwasamehe wale wote ambao waliweza kumsababishia maumivu. Tweets zote positive kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kumuhusu rapa huyu. Yani wengi wameweza kushangazwa imekuwaje, kwa nini kwa sasa ameamua kujirudi hivi? Je, kuna madhara yote ambayo amekwisha kuyapata, kutengwa ama kuathirika pakubwa upande wa masuala yake ya kibiashara? Na hii ni kutokana na kuwa kulikuwa kuna kampeni za watu kudai kwamba hawapaswi kumsupport katika namna yoyote, iwe kimuziki ama kwenye biashara zake, uwekezaji ambao amekuwa akiufanya kwenye mitindo, mavazi na kadhalika. So kwa hiki ambacho amekifanya kwa siku ya leo, imeelezwa kwamba huenda ukawa ni mwendelezo, yani si kwa hapa tu, bali matendo yote positive ambayo tulikuwa tunahitaji kuyashuhudia kwa rapa huyu yakachukua nafasi tena na tena. Tusubiri kama itakuwa hivyo. Hii hapa ni SnS Management.